Kutoka jijini Dar es Salaam sasa tuelekee huko Zanzibar ambako serikali itanunua boti nne za mwendokasi zitakazotumika kutoa taarifa za matukio ya ajali baharini kwa haraka ili kuokoa maisha na mali za wananchi na kudhibiti matukio ya ajali baharini.
Mkurugenzi mkuu mamlaka ya usafiri baharini Abdalla Hussein Kombo amesema boti hizo zitatumika katika bandari za Malindi, Mkokotoni, Mkoani na Wete kisiwani Pemba. Tuungane na Swaumu Mavura kwa taarifa zaidi.
Usafiri wa majini ndio tegemeo kuu kwa wakazi wa visiwani, lakini umekuwa ukikumbwa na changamoto. Katika kukabiliana na changamoto hizo, wadau wa sekta ya uchukuzi wanajadiliana juu ya mpango wa taifa wa ufuatiliaji na uokoaji ili kupunguza vifo na kuokoa mali za watu mara baada ya ajali kutokea.
Kazi yetu kubwa ni coordination, kuwaarifu wale wahusika waanze kuleta vyombo na kuhakikisha kwamba ile kazi inafanyika. Kwa hivyo tunataka kuweka boti moja katika bandari ya Zanzibar, boti moja iwepo katika bandari ya Mkokotoni, na boti nyingine itakuwepo katika eneo la Mkoani na moja itakuweko Wete.
Meneja wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, Rajab Ali, amesema mkutano huo umewapa mbinu za kukabiliana na matukio ya ajali katika viwanja vya ndege, huku kaimu mkurugenzi wa usalama na mazingira Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Stella Katondo, akisema mpango huo utaweka utaratibu wa kuwajibika mara baada ya ajali kutokea.
Bila shaka mkutano huu utatuweka vizuri utayari kuweza kujua namna gani tunaweza kukabiliana matokeo hayo kwa ufanisi zaidi.
Lakini kwa kuwa na mpango kunakuwa na utaratibu. Sio tu kila mtu anakimbia pale, unafika ghafla unaona kwamba leo sijajipanga au sijafanya nini, lakini kwa mpango huu mtaona wenyewe tutakapokuwa tunaendelea panakuwa na utaratibu maalum.
Mkutano huu umewashirikisha maafisa kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mamlaka ya Usafiri wa Anga nchini TCAA, Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Majini na Nchi Kavu SUMATRA na ZMA. Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.